Kuna watu waga wakivaa vitu wao hudhani ni fashion na wanadhani wako correct, lakini leo acha tuwakosoe ili waweze kujifunza kidogo, pengine wakarekebisha vitu ambavyo wanavyofanya. Sarafina mara nyingi waga anavaa hizi crazy jeans ama nguo ambazo ziko tu crazy crazy, na mara nyingi waga sio kwamba anaenda kwenye show wala sio kwamba labda anaenda kuperform mahali, no, waga anavaa, anapiga picha afu anavua. So this is very wrong, kwa sababu kila kitu kina mahali pake na kina wakati wake jamani, au si? Lakini dadako Sarafina yeye waga angalii mahali, wakati wala chochote, anavaa chochote wakati wowote, kitu ambacho sio sawa, na unaonekana uko desperate na masuala ya usanii na nini, kitu ambacho kinakufanya ushuke kidogo, yani unakuwa uko low. So Sarafina bana, kuna mavazi ya stage anayavaga mtaani, which is very wrong. Anatakiwa kurekebisha hiyo kitu, kwa sababu akivaa nguo za kawaida pia anapendeza sana. Sasa wewe ukavae nguo kama hizi halafu una unapokwenda, maybe unaenda somewhere unapiga picha afu unarudi nyumbani. I say hapana bwana, soko hapa. Dada yako akaamua kuvaa nguo kwa mara ya kwanza, kwa sababu hizo nyingine mimi naona kama yuko utupu tu, lakini hapa akavaa zake gauni, akala wigi lake la Kiafrika na akatokelezea poa. Sasa sijui ni nini ambacho kinamfanya ashindwe kuweza kuvaa nguo za design hii ama magauni ama nguo ambazo zinamstiri. Kila siku akatuvalia nguo ambazo zinatuonesha makalio, zinatuonesha sijui kiuno, viushanga ushanga viko nje. Alo, I say hivi comment pia asomagi. Anyway, kuna baadhi ya nguo pia akizivaa zinamuonesha maungo yake katika taswira mbaya. Kwa mfano hii aliyovaa hapa, hebu jaribu kuzoom lile kalio pale. Kalio linakuwa lina ncha, yani lina pembe. Sasa tushindwe kuelewa what's going on Sarafina. Unajua hamna mtu mwenye yuko perfect, lakini unatakiwa kuhakikisha unachokifanya ama unachokivaa kinaendana na wewe, yani kinaendana na mwili wako, kinaendana na ulivyo. Kwa hiyo kama unajijua kabisa una mapembe mapembe humu, tafuta kanguo ambacho kidogo katakustiri, lakini unajijua kabisa una mapembe na bado unavaa kanguo kalaini kama hako, lazima udhalilike mamdogo. Ukiachana na Fina, kuna huyu mrembo mwingine hapa ambaye ni mzuri, yani ana sura fulani hivi baby face, lakini kwenye upande wa kuvaa hajawahi kutushawishi wa Tanzania. Tunda amekuwa ni mtu ambaye anavaa nguo yoyote inayokuja mbele yake. Yes, sio mtu ambaye amejipata kwenye swala zima la fashion na nini. Unajua mtu ukishakuwa public figure ama ukishakuwa famous, basi watu wanapenda kuona vitu vizuri kutokea kwako. Kuna baadhi ya vitu watu wanajifunza kutoka kwa hawa maselebu wetu. Lakini Tunda kwenye upande wa fashion kiukweli kabisa, yani ukweli kabisa, Tunda hajajipata na hajui avae nini ili apendeze kabisa. Sijui kwa nini, labda hana mtu ambaye anamwangalia, I don't know. Lakini kwenye swala la kuvaa Tunda anavaa anyhow. Japo sometimes anaweza kabatisha akapendeza, lakini most of times Tunda uaga hajui kuvaa. Angalia nguo ambazo wasichana wenzio wanavaa, alafu anawaposti kabisa kwenye ukurasa wake, and then angalia yeye fashion ambazo anazivaa. For real, for real, Tunda you have to change, kwa sababu jina lake ni kubwa, afu kubwa kitambo. Unajua Tunda ana jina kubwa kitambo. Sasa sijui nini kinamfanya asijipate, I don't know. Okay, sasa ukiachana na Tunda bwana, yuko mwingine. Of course Tunda anapenda unyama nini, lakini unatukata baby girl, unatukata. Tunaye Uwoya. Uwoya siku hizi bana, tunaona anapenda sana fashion kuliko kazi yake ya kuigiza. Angalia nguo alotuvalia leo. Yaani suruali imechukuliwa, bwana, ikapinduliwa, ikafanywa pale kwenye kiuno ndio mabega and then ikaunganishwa. Of course sawa ni style na nini, lakini da hii haijakaa poa. Si kila style inampendeza mtu jamani, au sio? Kuna baadhi ya nguo akizivaa, Uwoya anajipata, anakuwa yani mtu anaonekana huyu sasa ni mtu. Lakini kuna baadhi ya nguo Uwoya bana akivaa, kwa mfano hii ameivaa on purpose, unajua. Ametaka tuone, nafikiri mmeelewa alikuwa anataka kutuonesha nini. Tena kifua chake kilivyo kama changu ndo ui. Sasa dadako hapa siku hizi anapenda sana fashion, yani sana. Ukiachilia mbali tu masuala ya movie, kazi na nini, lakini fashion anaipenda sana na anapenda kuvaa nguo za namna hii. Hii ni siku hizi pamoja na suti za oversize na nini, lakini kuna baadhi ya nguo zimekuwa hazimtoi, pengine ni kutokana na umri na nini. Kuna nguo akizivaa Uwoya anakuwa very classic. Kwa mfano hii hapa nguo imemtoa vizuri sana na amevaa hiyo manyoya kwa sababu amekuwa Arusha kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo inambidi avae manguo mazito mazito. Lakini kuna baadhi ya nguo bana, ikifika umri fulani nguo fulani zinakataa.
Hasa ukishakuwa na mwili wa namna fulani hivi, kuna baadhi ya nguo zitakukataa tu. Mtu ambaye nguo hazitamkataa ni Mange Kimambi, kwa sababu ameamua kufanya mwili wake kuwa stick. Kwa hiyo kitu chochote akikitundika kinakaa. Lakini dadako Uwoya anatakiwa kuangalia sana mavazi ambayo anayavaa. Tofauti na hapo basi atajikuta anatokea kama kituko, ukizingatia umri wake na nini. Kuna baadhi ya mavazi kama haya kwenye umri wa Uwoya yanamfanya aonekane ni mtu wa heshima zaidi, na kuna baadhi ya mavazi akivaa anaonekana huyu mwanadada vipi? Kwani vepe? Mavazi ya watoto wa miaka 18 bwana hayo. Anyway, halafu kuna muuza nguo huyo pa naye ameshajaribu hip hop, amefanya video vixen na kwa sasa hivi ameamua tu kujipostia zake nguo. Mimi sitapita katika ukurasa wake wa Instagram kwa sababu naweza hata nikapigwa pini kabisa hii akaunti yetu kwa sababu ya picha zake ambazo hazina heshima. Lakini Nai kuna vitu ambavyo anavifanya for real. Hapana. Kuna nguo jana ameivaa ambayo inaonyesha nguo yake ya ndani, alafu hii nguo ya nje ameshusha, yani mlegezo sana ameishusha, afu yuko, oh God. Okay, that was I was talking about. Alafu yuko na kina Mario. Imagine. Jamani, ndo unyama. Okay. Kuna watu wangenichamba sana kwenye comment kama wasingemuona Zuchu mundani. Jamani, sipendi sana kumsema Zuchu kwa sababu amekula kipondo cha kutosha jana kutoka kwenye vichambo vya Mange, Gigi na wapi. So nisingependa kuendelea kumheart break, lakini Zuchu kuna baadhi ya mavazi naye bwana akivaa anazingua bwana. Simsemi sana. Sitoi maoni sana leo. Kidogo tu Zuchu, you have to change kwenye hizi nguo za watoto mara nyingi ambazo amekuwa akizivaa. Sijui nani anamshaurigi, I don't know, kwa sababu mimi naamini kwamba stylist wake yule Raquel yuko vizuri sana. Lakini I don't know kama Raquel anahusikaga na mawigi ya Zuchu, baadhi ya mawigi ambayo amekuwa akiyavaa for real. I don't know, labda ni picha, sijui, lakini kuna baadhi ya mawigi akivaa, alo, yanambadilisha mpaka sura. Wewe angalia tu vizuri utagundua kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa kwenye hii wigi ambayo ameivaa dada yako hapa Zuchu. Lakini wakati mwingi, yani mara nyingi Zuchu anakuwaga amependeza, lakini kuna baadhi akiamka tu anaamua tu kuchukua fulana analikata katikati, anapata blouse na skirt. Hey! Bro. Na vile ashajipata kwamba ana kimwili fulani amazing, basi we anatunyosha. Mimi by the way napenda sana Zuchu anavyojiamini. I really like her. Ajali chochote, ajali utasema nini, ajali utaongea nini, apendeze asipendeze, hajali. Yani ana post tu as long as ni kitu nzuri ameiona kwa macho yake kwamba kwenye upeo wa macho yake imempendeza, basi atapost, na which is good jamani. Ukiishi kama Zuchu anavyoishi, hajali umemsema hana makalio, hajali umemsema kavaa kigodoro. Ukiishi maisha hayo ndugu yangu, nikwambie tu kwamba utaishi maisha mazuri sana, kwa sababu mwisho wa siku aibu huwaga tunazitengeneza wenyewe. Aibu ni feeling ambayo unakuwa nayo wewe mwenyewe. Unaweza ukapita sehemu ukadhani watu wanakuangalia sana kikalio chako kidogo kama ndimu, lakini deep down kumbe ni wewe mwenyewe ndio unayejihisi. Hakuna mtu ambaye anajali kuhusiana na wewe, hamna mtu anayejali kuhusiana na maisha yako. So once ukigundua kwamba wewe ni nani, bwana, ukagundua kwamba mimi niko good kwenye nini, basi hiyo tu inatosha sana. As long as you are happy, endelea kuishi, achana na maneno ya waja, achana na hizi comment zetu huku kwenye YouTube, utaishi vizuri kwa amani na furaha. Anyway, wapo watu wengi sana wanaoharibu fashion, lakini kwa leo acha tuishie hapo na tutaendelea next time. So tukutane tena next time, usiache kuendelea kusubscribe. Bye bye.